Chetu cha Mwanga wa Jamii. Bwana Mustafa, tukiendelea na mada yetu ya maana halisi ya kushajihishwa na kama ulivyotupa mwanzoni hapo awali kwamba kushajihishwa kunakuwa vipi hasa, inabidi tuvifahamu vitu ambavyo vinapelekea kwamba mtu anakuwa anashajihika, si ndio hivyo, na akapelekea kwamba kufanya mambo yake katika uwasaa au katika uweledi ambao upo imara, si ndio hivyo?
Naam. Eh, ya, naam.
Sasa naomba nikakuuliza nikakutupia tena swali lingine hapo hapo. Je, hivi kweli swala la vita kwa wanajeshi kunakuwa na kushajihishwa kweli?
Eh, naam. Kuna kushajihishwa tena asilimia kubwa sana, na mwanajeshi akishajihishwa manake anakuwa anatoa nguvu na jitihada kutetea, ima kutetea nchi yake au kutetea kitu fulani katika jamii.
Kwa nini kunakuwa na kushajihishwa? Sawa sawa, ndio.
Tuchukulie mfano katika zama zilizopita, Waarabu wao walikuwa na ushajihishwaji wa namna mbalimbali kwa wanajeshi wao.
Aha. Upi huo? Mhm.
Mara nyingi Waarabu walikuwa wakienda vitani, kuna kikosi cha bendi yani ngoma fulani au mziki fulani wanapiga kuwashajihisha wanajeshi wao, kwa sababu zamani walikuwa wanapigana sana kutumia mikuki na bakora au mapanga.
Mm. Bendi. Sawa sawa. Aha. Sasa hapo hapo bwana Mustafa, hujaendelea mbele.
Kwa hiyo kuna watu e,
Umesema kwamba unavyoenda vitani afu unapiga mziki, kwamba mimi napata kujiuliza maswali mengi.
e, e,
Sasa sijajua kwa mtazamaji wa kipindi na kwa kuwaje, maana yake naamini unaenda vitani alafu huku unapiga ngoma. Hiyo kweli ni vita au waenda burudika?
ni vita ya ambayo ile ngoma au ile bendi inahamsha hisia fulani, kwa sababu kila ngoma au kila sehemu kuna nyimbo zake.
Mhm. Mm. Sawa sawa. Ndio. Aha.
Haiwezekani nyimbo za sherehe za mapinduzi tukaimba nyimbo za kivita.
Ndio. Aha.
Haiwezekani nyimbo za sehemu za kuimba shuleni, wimbo labda wimbo wa shule tukafanya wimbo wa taifa, hauwezekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila sehemu kuna wimbo kuna nyimbo zake na
Aha. Kwa kila sehemu pana nyimbo zake. Kwa hiyo kulikuwa na nyimbo ambazo kwamba zinawapa morali wanajeshi.
kwa mfano tuchukulie Waarabu zama zilizopita walikuwa miongoni mwa Waarabu walikuwa nasema ni walikuwa ni wanawake.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika zile bendi kuna kikosi cha wanawake maalumu wanashajihisha wao, walikuwa wanawaambia waume zao ambao wanapigana vita, wamekaa pembezoni mwao wanaangalia huku wanaimba, unaona.
Mhm. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo wanasema la tuhmilu akhdha thari, musifanye uzembe kulipiza kisasi. Maana wao walikuwa wanapigwa, kwa hiyo sasa hivi itabidi wao wapige, kwa hiyo wasifanye uzembe, lazima alipize nini kisasi, ambazo zile nyimbo zinakuwa zinaamsha hisia za wale wapiganaji.
Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa. Kisasi. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata mwanajeshi katika vita kuna kushajihishwa fulani.
Mm.
Kwa mfano tuchukulie majeshi ya sasa hivi, kwa sababu sasa hivi mara nyingi hamna mtu anaenda kupigana vita na bendi.
Kwa hiyo ndio. Kabla hujazungumza majeshi ya sasa hivi, pale mwanzo na kama mimi ninavyokumbuka na mtazamaji kama anafuatilia kipindi hichi atakuwa anakumbuka, ulisema kushajihisha kunakuwa na mtu mwenye power fulani katika jamii husika, si ndio hivyo?
Eh, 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 eh,
Kwamba anakuwa anawashajihisha. Sasa hapo umesema kwamba walikuwa wanashajihishwa na wanawake, mwanamke kweli.
eh.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mwanamke naye alikuwa na sauti katika zama hizo na anaweza kumshajihisha mumewe.
Mwanamke ana sauti kubwa sana, sio zama hizo tu, mpaka zama zetu sasa hivi.
Kwa hiyo unasema unaweza kwa mantiki kama hiyo kwamba mwanamke kwamba anaweza nikawa ni chanzo cha kumshajihisha mumewe na kuweza kufanya mafanikio makubwa katika jamii.
Tena ni asilimia kubwa sana,
Kanini nataka tufahamu, na inabidi ueleze.
kwa sababu mara nyingi binadamu haswa sisi wanaume tumeumbwa na kupenda, na siku zote unayempenda uko tayari kufanya chochote kwa ajili yake.
Sasa Ndio.
Kwa hiyo mwanamke inakuwa sauti yake inasikika kwa sababu anapendwa katika jamii, na ndio maana unakuta, tuchukulie mfano mfupi, mimi brother wangu, unaona yule brother wangu alikuwa ni golikipa katika timu ya shule ya sekondari pale Kilwa ambayo inaitwa Kilwa Secondary School.
Mm. Aha. Ndio. Sawa sawa. Mm. Ha. Ndio. Sawa sawa.
Unaona ile katika uchezaji wake mpira, nakumbuka miongoni mwa safari zake za mwisho mwisho kwenda kucheza mpira, walikuwepo wanaenda kucheza mpira na Mitole ambayo ni shule ipo huko ndani ndani, baada kipa timu kwa ndani unaingia.
Mm. Mm. Ndio. Sawa sawa. Haiwa.
Lakini bahati mbaya, bahati mzuri, wakapata ajali na alipoteza baadhi ya wanafunzi wenzao.
Ndio. Ndio.
Sasa tuache hayo.
Ndio.
Yule kaka yangu alikuwa ni anadaka vizuri sana.
Sawa sawa.
Wakiwepo watu wanamuuliza nini kinachokufanyisha labda wewe uwe unadaka hivi, uwe golikipa mahiri.
Sawa sawa. Ndio.
Akasema siri ya mafanikio yangu katika hili ni nikikaa wakati napokaa gorini, kuna sauti fulani zinatoka za wasichana, zile zinanipa hamasa kwamba nisionekane mzembe katika ile kazi ninayoifanya.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nitajitolea mpira, hata kama sio wa kurukia kwa nguvu, lazima aruke ile na kudondoka, unajua kama magolikipa.
Naam. Mhm. Sasa hakuna sasa kuumia katika mambo kama hayo, japo sawa na jeshi.
Eh,
Maanake mtu angalie sasa nimeshajishwa na abidi uangalie na afya yako mwenyewe pia, kama wewe binadamu pia, mambo kama hayo.
eh,
Sasa unapoona unajishajishwa mambo kama hayo sawa, Hakuna tatizo hapo, ulikuwa unaeleza swala zima la kushajishwa kwa wanawake. Sasa tukija katika wanajeshi wa sasa, vita vya sasa, vita vya sasa sio kama vita vya zamani ambavyo ulikuwa unavielezea hapo awali.
Yeah. Na yeah.
Je, vita vya sasa vinakuwa vipi na watu na wanajeshi wake wanashajishwa vipi? Naam.
Wanajeshi sasa hivi wanashajihishwa kwa namna moja nyingine.
Mm.
Iwapo mtu atakuwa ameenda vitani wakapigana na sehemu fulani, labda wanapigana na waasi wa sehemu fulani, iwapo atashinda, maana kuna kifungu kikubwa ima cha pesa au cha zawadi yoyote wanaandaliwa.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mwanajeshi anapigana kwa sisi tunasema Waswahili kufa na kupona, maanake anajitolea kwa nguvu zake zote ili ashinde apate kitu fulani.
Ndio. Kufa na kupona. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni moja ya njia ambayo wanashajihishwa wanajeshi.
Mhm. Sasa hapo hapo kwa kuwa ila mimi naomba nikauliza swali hapo. Maanake unakuta sasa vita vya sasa kwa mfano tupo Sudani hapa na mtu mwingine labda yupo labda tuseme labda yupo Misri.
Na yeah.
Anakuta wanajeshi hawaendi kukutana, yani wakaumana, kuumana na kusema kwamba kukutana macho kwa macho, si ndio hivyo?
Kukutana, yeah.
Kwamba mtu anaagizia kwa sababu wa uwepo wa sayansi na teknolojia. Je, na hawa vitu wanafanya vitu kama vita kama hivi. Je, na hawa wanakuwa wanashajihishwa
Sasa hapo kuna kushajihishwa kwa namna moja, maanake hapo namna ya kushajihishwa kwa yule atakayekuwa mbunifu zaidi wa kuandaa mbinu ambayo itapinga kuitarudisha makombola ya yule jeshi upande mwingine.
namna ipi? Aha. Sawa sawa.
Kwa mfano tukichukulia Amerika na Urusi, ni tukiangalia ni nchi gani ambayo inakuwa ina power zaidi.
Ndio.
Na sasa tukichukulia kama hivyo, maanake yule aliyokuwa na mbinu za kupinga makombora ya nchi ya mwenzie, ndo maanake atakuwa ndio yuko juu, na yule aliyebuni ile mbinu maanake yeye ndo atakuwa ameshajihishwa kufanya kitu fulani na atakuwa analipwa kiasi fulani kikubwa sana, kwa sababu itaonekana nchi yake siku zote iko ya juu.
Inajulikana siku zote kwamba ndio. Ndio. Mwenzake. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yeah.